Kwa sababu haya ni matendo ya akili, ni mapigo ambayo adui anayarusha kwa akili, lakini kwa ujanja mwingi, lakini pia kwa maarifa makubwa. Lengo ni kwamba mdhibiti huyu mtu. Na kwa nini anatumia akili nyingi na maarifa mengi na umakini mkubwa? Ni kwa sababu wewe sio kiumbe cha kawaida. Haleluya. Kwa sababu wewe sio kiumbe cha kawaida. Ungekuwa kiumbe cha kawaida angekupiga kikawaida. Na ndio maana mliokuwepo jana nikakueleza nikasema shetani anapokuja kukupiga kwenye hii mstari wa 12 anaposema tunapigana na hawa, haji kukupiga kama binadamu. Narudia tena, haji kukupiga kama binadamu, bali anakuja kukupiga na kupigana kama kiumbe kipya, kama kiumbe kipya. Na anapopigana na wewe kama kiumbe kipya, anapigana na wewe kama kiumbe cha namna gani? Ni kiumbe kipya, lakini cha namna gani? Nilisema anaposema kiumbe kipya, maana yake ni kiumbe chenye asili ya uungu. Kiumbe chenye asili ya uungu. Kwa hiyo anapokuja kukupiga, hakupigi kama binadamu, anakupiga kama Mungu. Na kipigo anachotakiwa kupewa Mungu, na kwa sababu Mungu huwa hafi, ingawa anaweza kufa, lakini hafi kirahisi. Kipigo anachotakiwa kupewa ni kipigo heavy. Tunaenda sawa sawa? Ndiyo maana wakina Daudi, wakina Elia, wakina Elisha na wengine kwenye Agano la Kale hawakuwahi kuambiwa vitu vya namna hii. Hawakuwahi kuambiwa vitu vya namna hii. Kwa sababu kipindi hicho shetani alichokuwa anafanya, alikuwa anapigana nao kimwili zaidi kuliko kiroho. Tunaenda sawa sawa? Sasa ulipokuwa kiumbe kipya, kila kitu kimebadilika. Upigani kama Elia, upigani kama Elisha. Vita yako wewe ni extraordinary, ni ya tofauti. Mashambulizi unayoletewa wewe sio mashambulizi ya kawaida. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo shetani hakupigi kwa kukuonea huruma hata siku moja. Anapokuja kukupiga ni anakuja kukupiga ili akuue. Hilo ndio lengo lake. Kukumaliza kabisa. Hilo ndio lengo lake. Ndio maana anasema mwizi haji ila kwa lengo moja tu. Anakuja kwa lengo la kuharibu. Tunaenda sawa sawa? Kuharibu. Tuko pamoja? Kwa lengo la kuiba, lakini pia kwa lengo la kuua. Haji kukupiga kwa lengo la kukugusagusa, kukuonya. Haji kukuonya, anakuja kukupiga ili akumalize. Kwa hiyo tuliona wale waliokuwepo kwamba kipigo unachopewa wewe ni kipigo heavy. Ndio maana maandiko yanatuonyesha, yanasema tunachopambana nacho sisi kwenye Agano Jipya ni kitu kikubwa zaidi tofauti na wenzetu ilivyokuwa. Ni kitu ambacho hatuwezi kupambana nacho kwa akili zetu na kwa nguvu zetu na kwa bidii zetu. Lazima tuwe na maarifa nini cha kufanya. Sikiliza. Wangapi wanamfahamu bata? Bata. Bata. Bata ni moja kati ya viumbe ambavyo ni rahisi sana kufa. Bata hata ukimrushia kisoda, sawa eh? Ili mradi tu umempiga kichwani, sawa? Ukimpiga kichwani, hapo hapo anagarabuka, si ndio? Ni very simple kumpiga. Mpige tu na jiwe dogo kichwani, anageuka hapo hapo. Lakini vipi ukitaka kumuua paka? Paka tunasema huwa hafi. Haleluya. Kwa hiyo tunasema unataka kumuua paka lazima umpige kipigo kikali kwa sababu hafi. Ndio maana huwa wanasema paka ana maisha saba. Wanasema ana roho saba. Sio kwamba ana roho saba, ila tu ni kiumbe cha aina yake ambacho hakifi kirahisi. Kwa hiyo ukitaka kumuua paka ni lazima umpe kipigo heavy. Shetani naye anajua unataka kumdhibiti mtu aliyeokoka, hakikisha unampa kipigo heavy kiasi kwamba ukimpiga hapa kuja kuinuka tena sio leo. Ndio maana wengi ni mashahidi, kuna vitu ulikuwa navyo kwenye maisha yako vimepigwa na haujaweza kuinuka tena mpaka leo. Pamoja na kwamba unamwamini Mungu, ipo siku nitainuka tena. Pamoja na kwamba unaamini ipo siku Mungu atafanya tena, lakini hujawahi kuinuka tena. Kwa nini? Kwa sababu unapigwa kipigo cha paka mwizi, sio kipigo cha kuonewa huruma.
Sasa unataka kuwa salama, sikiliza, namna ya kupigana hizi vita ni lazima na wewe ujifunze kuwa tishio. Ndio maana maandiko yanatuonyesha kwamba hizi vita hatushindi tu kwa sababu tuna uwezo wa kukemea. Haya, ngoja nirudi tena nikusomee hii mistari kwenye tafsiri ambavyo ingetakiwa kusomeka kwenye Biblia ya Kiyunani, ambavyo ingetakiwa kusomeka kwenye Biblia ya Kiyunani. Nikusomee ambavyo imeandikwa kwa Kiingereza sasa. Anasema hivi, kuanzia ule mstari wa 10, tasoma mpaka ule wa 11. Anasema, and that about wraps it up. God is strong. God is strong. Anaeleza nature ya Mungu. God is strong. Mungu ana nguvu. Haleluya. Mungu ana uwezo. Tunaenda sawa sawa? Anasema, and he wants you strong. Na kwa sababu hiyo anataka na wewe uwe strong. Kwa nini anataka uwe strong? Kwa sababu alivyo ndivyo ulivyo. Kwa hiyo maandiko yana ndivyo na wewe ulivyo. Anasema, so take everything that the master has set out for you. Kwa hiyo chukua kila kitu ambacho Bwana amekuandalia. Anasema well made weapons of the best materials. Anasema chukua kila kuandalia Bwana. Chukua hizi silaha ambazo zimetengenezwa kwa matirio yaliyo bora. Sio silaha tu za kiroho, lakini ni silaha zilizotengenezwa kwa matirio yaliyo bora. Sasa unataka kumshinda huyu adui, na yeye anatengenezaga silaha. Unaelewa? Na yeye huwa anatengeneza silaha. Anapotaka kumdhibiti mtu, kuna wakati shetani huwa anafanyaga majaribio. Hizi mamlaka nilizokuambia, kuna wakati huwa wanakaa wanatengeneza silaha alafu wanazijaribisha. Hebu tujaribu hii silaha itakuwa na madhara kiasi gani kwa huyu mtu? Wanaitesti kwako kwanza, unapigwa. Yaani wewe unafikiri hapa ndo, yani hapa ndo wameniweza, yani wameniweza. Kumbe mwenzako anakuambia no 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 no, tulikuwa tunajaribisha silaha, bado silaha yenyewe. Anasema bado anapumua. Ongeza na hiki na hiki na hiki na hiki, piga tena. Ndio hiyo ambayo nilikuambia, anasema ili uweze kusimama siku ya uovu, siku ambayo adui ameandaa pigo kali kwenye maisha yako, ambalo utakapopigwa usiinuke tena. Kwa hiyo nimekueleza, nimesema umepigwaga mara nyingi sana hayo mapigo, na bado shetani anaendelea kuandaa, lakini una uwezo wa kuwa mshindi daima. Unaweza ukapigwa alafu wewe mwenyewe usijue kwamba umepigwa. Sisi tunaenda sawa sawa? Takuonyesha sio muda mrefu hapo. Unaweza ukapigwa na hivi vitu vizito, alafu hata usijue kwamba umepigwa. Yaani ukawa nomo tu. Anaamini kwamba amekumaliza, alafu anashangaa una amani, una furaha. Sasa huyu mtu tufanyeje? Mbona tumempiga na kitu kizito, lakini bado ana furaha na ana amani. Bado tunaona anaendelea kusonga mbele. Kwa nini yuko hivyo? Mbona wengine hapa tungekuwa tumeshawamaliza tayari? Mtu wa namna hii ni mtu mwenye maandalizi ya kutosha kwenye vita. Una maandalizi ya kutosha kwenye vita? Nataka nikwambie kusimama ni kazi ngumu sana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa hiyo anasema vaa silaha ambazo zimetengenezwa kwa matirio yaliyo bora. Sasa angalia silaha anazozisema. Silaha ya kwanza anasema ujifunge ukweli. Na ukweli wa kwanza ambao kama unataka kuwa mshindi, ukweli wa kwanza unaotakiwa kuujua sio kujifunza namna ya kufunga, sio kujifunza namna ya kuomba maombi ya kukemea, sio kujifunza namna ya kukesha kwenye maombi. Silaha ya kwanza, silaha ya kwanza ambayo ni silaha yenye matirio yaliyo bora ni ujuzi wa kujua identity yako. Wewe ni nani? Hilo la kwanza. Hilo la kwanza ni bonge moja ya silaha, kujua wewe ni nani. Na sio wote tunajifunza hivyo. Sisi tunaamini silaha ndio ile ambayo nilikwambia, mikuki na nini na vitu vingine na mapanga na nini na vitu vingine. Hii mikuki na mapanga tunakataga vipepo hivi vidogo vidogo, tunakataga hawa wachawi wadogo wadogo, lakini wanapokuja wafalme huwezi kutumia hayo mapanga tunayoyasema. Unasema anakata kwa jina la Yesu na panga anakata. Huwezi kuwakata wafalme wanaposhuka kuja kukabiliana na wewe. Lazima ukweli wa kwanza ukae ndani yako kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Alivyo Mungu ndivyo nilivyo, kwa sababu maandiko yanathibitisha hilo. Yanasema alivyo ndivyo ulivyo.
Lakini pia maandiko yanathibitisha kwamba wewe ni roho moja na Mungu. We are one spirit. Angalia Yesu anapokuja kumkamata, wakina Petro wanaposema tuite moto kama Elia alivyoita moto, Yesu anawaambiaje? Anasema, nasikitika, hamjui ninyi ni roho za namna gani. Nasikitika sana, hamjui ninyi ni roho za namna gani. Laiti mngejua ni roho za namna gani, msingeanza kuwaza vitu vidogo vidogo hivyo, kushusha moto sijui na nini na vitu vingine. Msingewaza vitu vya namna hiyo. Kwa sababu unaona wakina Elia pamoja na kushusha moto, lakini mwisho wa siku anamkimbia mwanamke, si ndio? Pamoja na kushusha moto. Yesu anajaribu kuambia kwamba vita hii tunayopigana sio vita tu ya kushusha moto. Lazima ujue wewe ni spirit ya namna gani. Lazima ujue adui namna anavyopambana na wewe. Kwa jambo la kwanza ni hilo. Unaamka asubuhi unasema mimi ni mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, alivyo Mungu ndivyo na mimi nilivyo. Kama Mungu hagusiki, mimi pia sigusiki. Unafika mahali unaumwa, alafu unajiangalia unacheka, unasema hehe, shetani mjinga. Uliwahi kuona wapi Mungu anaumwa? Mimi ni kama Mungu alivyo. Sasa kuna namna unaweza ukaufanya huu mwili uumwe. Sasa huu uhalisia usipokaa ndani yako utoki hapo. Ndio maana nilikueleza, nilisema kuna watu wanakufa kwa magonjwa ya kijinga. Tumia hilo hilo neno ya kijinga, yaani ugonjwa ambao haukutakiwa kumuua mtu unamuua. Tunakufa vifo kwa namna ya ajabu ajabu, kitu ambacho hutakiwi kukubaliana nacho kirahisi, kwa sababu wewe sio kiumbe rahisi kama ambavyo shetani anafikiri. Haleluya! Kwa sababu sisi kuna magonjwa tumeshakubali kwamba ni ya kwetu. Sikiliza, njoo nikwambie kitu. Labda kuna Roho Mtakatifu anaweza akakupa neema huko ndani kuelewa kitu. Sikiliza, mimi siamini katika kuumwa. Na kwa nini siamini katika kuumwa? Kwa sababu ninasoma neno, na kwa sababu kuna vitu ninakuja kujifunza, ninajua hakuna namna Mungu anaweza akaumwa. Sijui unaelewa kitu ninasema? Sasa unisikilize. Unajua kwa nini hawaitikii kwamba ame wengi huko hawaitikii? Hawaitikii kwa sababu najionyesha kama vile najifanyeje? Najikweza. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hapa hajawahi kufanyeje? Kuumwa. Na mwingine inawezekana anaumwa. Kwa hiyo nikisema hivi anasema okay, kwa ina maana mimi sasa sina Mungu sawa sawa. Unaye Mungu, lakini kuna kitu nataka kibadilike ndani yako. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Nikupe amani kidogo labda. Sasa haimaanishi kwamba huwa siumwagi. Hapo si amani imeshuka kidogo kwamba afadhali kumbe tuko wengi. Haleluya. Sio kwamba huwa siumwi. Sisi tunaenda sawa sawa. Sio kwamba magonjwa huwa hayaji, huwa yanakuja. Lakini yakija huwa najua namna ya kupambana nayo. Kwa sababu haya magonjwa ukiyachekea unakufa hivi hivi, unaona. Niamini mimi ninachokwambia. Ndio maana wengi wanapoumwa, makosa tunayoyafanya, kitu cha kwanza tunaanza kwanza kujiuliza dawa gani na daktari gani. Ugonjwa ukizidi ndo unaanza hivi, mtumishi gani ataniombea? Sijui unaenda sawa sawa. Wakikuombea ikishindikana, unasema Baba, ikikupendeza. Umeona? Kama ni mpango wako nipone, kama sio basi nafanyeje sasa? Unakosea. Inabidi resolution yako ya kwanza iwe ni Mungu. Unajua wewe ni nani. Unamwambia shetani, sikilizeni, ninajua mimi ni nani. Ninajua kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi nilipona. Na kwa sababu hiyo nimepona. Siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuumwa katika jina la Yesu. Kuna magonjwa mengine sisi tumekubali, tumeona kwamba ni ya kwetu, si ndio? Tumeona kabisa kwamba haya ni ya kwetu na hayawezaki kupona. Sisi mavidonda ya tumbo watu yanawatesa kuliko kawaida na hayaponagi. Na kwa sababu ukienda hospitali huwezi kupata dawa ya vidonda vya tumbo. Mapresha hayaponagi. Ukiumwa pressure ndio basi tena. Sio, unaelewa kitu najaribu kukueleza? Tunaanza tu ile kugombaniana vyeo. Huyu anasema mimi pressure yangu ni ya kupanda. Mwingine anasema ya kwangu sasa ni ya kushuka. Mwingine anasema za kwenu zote hiyo za mtoto, mimi ya kwangu ya kutiririka. Hujui wewe, yaani mimi nikiumwa macho yanakuwa Yaani kama vile mnashindana. Sikiliza, njoo nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Sio muda mrefu nitakueleza. Nikuonyeshe hawa wenye wakuu wa giza namna wanavyotengeneza magonjwa, nikuonyeshe kwamba magonjwa yanatokaga kwao na namna wanavyoyatengeneza na namna unavyoweza kuyashinda. Vinginevyo utakuwa mgonjwa miaka yako yote, kitu ambacho haitakiwi kuwa hivyo. Sasa usifikiri nasema tu, mimi nimewahi kupatwa na pressure. Nimewahi kupatwa na pressure na ilinitandika kweli kweli. Nimeenda hospitali, daktari anasema umekujaje? Mwambia kawaida tu nimetembea. Anasema haiwezekani kwa mtu kama ikivyofika kiwango hiki alitakiwa awe amepata stroke. Unapata kabisa stroke kwa sababu iko juu sana. Kaambia ah, sawa. Sasa mimi sikuelewa kwa sababu mimi sifuatiliaji magonjwa. Haleluya. Kama wengine ambavyo mnapenda kufuatilia magonjwa, ukishika simu hivi ugonjwa wa nani unakuaje kuaje? Mimi sifuatiliaji magonjwa. Huwa sipendi kufuatilia kabisa. Na huwa mimi ndio maana sipendai kabisa kusikiliza sijui hizi habari, sijui za nini tiba mbadala, sijui sisikilizagi mimi. Kwa sababu ninajua hivi vitu vikishakaa kwenye akili yako, ukiumwa tatizo lolote hata kama sio lenyewe unasema ehe, ni lenyewe kama alivyosema mtaalamu, na linakuwa lenyewe. Ndio maana mimi sisikilize kwa sababu nataka nitunze afya ya akili yangu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Nikamwambia, he, kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia haina shida, tunakupa dawa ya kushusha, iko hapa hii, unaweka sijui chini ya ulimi, inashusha haraka tu, sharp faster, unajisikia vizuri, safi safi safi. Nikasema aha. Alafu akaniandikia na dawa zingine, akaandika dawa za kutosha tu, akaniambia okay, hizi kunywa mara ngapi kwa siku 7. Nikasema ah, sawa. Sasa wakati tunaenda kununua, tukakuta mama mke sasa wa daktari yuko yeye dukani. Sema ah, pressure pole. Yani hili dude hili gonjwa hili pole sana. Sema asante. Sasa mimi najua tu si anaishusha, si anaendelea na maisha. Akaniambia yani haya, yani kisha kupata hivi, yani ndio unatakiwa unywe dawa milele. Nikasema eh? Nikasema kwa hiyo kwamba nikinywa sio kwamba nikijisikia vizuri. Akasema huachi dawa, unatakiwa utumie milele na milele. Akaniambia mimi mwenyewe hapa nilipo mama yako ninayo, huu ni mwaka wa 15. Akasema what? Nikaona kumbe hiki kitu sio cha kawaida. Nikanywa zile dawa siku 7. Ikakaa vizuri. Alafu nikaachana na zile dawa, nikaendelea na maisha yangu. Baada ya muda tena ikarudi tena. Nikaenda daktari akasema oh, iko juu. Akaniambia kwani zile dawa ulimaliza? Nikamwambia nilimaliza, niliacha. Akasema oho, hutakiwi kuacha. Yaani wewe ni milele na milele. Hapo ndipo nilipoanza kulitazama kwa namna nyingine ya tofauti. Haleluya. Nilipoanza kuitazama kwa namna nyingine ya tofauti, nikaanza kukumbuka neno la Mungu linachosema, nikaanza kuwa mkali. Naambia katika jina la Yesu siwezi kuumwa. Siwezi kuumwa. Mimi sio mgonjwa. Nasema katika jina la Yesu. Sasa unasema katika jina la Yesu, katika jina, alafu hali inazidi kuwa sio nzuri, mbaya. Hali inazidi kuwa mbaya. Ikiwa mbaya naenda nachukua kidonge na kunywa katika jina la Yesu. Mimi siwezi kuishi kwa dawa. Siwezi kuishi kwa dawa. Siwezi kuumwa. Siwezi kuumwa. Dawa iko wapi kidogo?